Sosopi anatajwa kukimbia Isimani, anataka kuwania ubunge Iringa mjini, na harakati hizo anasaidiwa na mwenyekiti wa Chadema jimbo la Iringa mjini Frank Nyalusi. Hili lina ukweli wowote? Hilo ni swali ambalo limeulizwa
Mimi nimepata kuwa mgombea ubunge kwa vipindi viwili jimbo la Isimani. Wanaisimani waliniamini kwa vipindi vyote viwili, na nia yangu ya kugombea tena kwa kipindi kingine cha tatu bado niko nayo, na barua nimeandika ya kugombea ubunge jimbo la Isimani. Sasa hizo story nyingine hizo ndio na hizo nimeandika ya 2025 kwa jimbo la Isimani.
za 2025. Hiyo barua ya
Yes. Kwa hizo story nyingine kwamba mimi nimeeleza kwa maelezo yangu, ameondoka Peter ili apate kuinuliwa mtu mwingine. Sasa huyo mwingine ni bahati mbaya, mimi si mtabiri, anaweza kuwa mtu yeyote anayetoka Iringa mjini ama nje ya Iringa mjini, ikiwa chama kitamwamini atapata kuwa mgombea.
Msimamo wako ni kwamba wewe utagombea jimbo la Isimani.
Nimekuambia nimeandika barua.
Nataka
Msimamo ni nini?
endelea.
Nimeandika barua, na barua sio msaafu wala sio Biblia. Yes.
Aha. Endelea.
Nimeandika barua, na barua sio msaafu wala sio Biblia.
Aha.
Yes.
Kumbe unaweza kuandika barua nyingine.
Hiyo kumbe ni yako.
Mimi sinauliza maswali.
Yes, okay.
Unaweza kuandika pia barua nyingine ukataka kugombea jimbo la Iringa mjini.
Na hata kuna watu hawajaandika barua mahali popote pale na wataweza kupata nafasi ya kugombea ubunge 2025.
Aha.
Kuna watu hawajaandika barua, lakini wakati mwafaka chama kikiona kuna mtu amekuja na kwa wakati mwafaka na ana uwezo wa kushinda nafasi ya udiwani au ubunge au rais katika jimbo ambalo hakuandika barua, chama kitampa dhamana na wanachama wakimwamini atakwenda kwa mgombea.
Nimeuliza. Ndio maana Sosopi, mie nimeuliza ili kuweka kumbukumbu zangu sawa sawa.
Ndio. Sawa.
Kumbe unaweza kuwa umeandika barua kwamba nitagombea jimbo fulani, lakini mambo yakawa tofauti.
Ndio. Exactly. Yes.
Baadaye ukasikia labda Sosopi jimbo la Iringa mjini.
Akagombea Sosopi, akagombea Kilolo, akagombea Mufindi. Chama kikiona anaweza kugombea mahali pengine popote, kwani mimi ni nani?
Atagombea.
Mimi ni nani niweze kukataa popote? Lakini dhamira yangu ya kuwa mgombea jimbo la Isimani nimeiweka kwenye barua, iko pale pale.
Bado iko pale pale. Sawa sawa.
Lakini nikihitajika mahali popote kwa ajili ya maslahi mapana ya chama au hata nisigombee pia nitakuwa tayari, kwa sababu kuandika barua haitafsiri kwamba ni lazima ugombee. Kwa mahali popote nitakapohitajika, haitupi shida yoyote, kwa sababu chama hiki kilishavuka level ya kuamini personality au ya kuamini mtu. Chama hiki ni taasisi. Watanzania wamekipa nguvu Chadema kuwa imara. Chama hiki ni maarufu kuliko mtu, ila watu wanapata umaarufu kupitia Chadema. Kwa katika hili halitupi shaka, na kwa sababu historia inatulinda hapa Iringa mjini kwamba wana Iringa ni watu wa asili ya mabadiliko. Kwa hiyo Peter ameondoka, na naweza nikasema inaweza kuwa ni kusudi la Mungu kwamba inapaswa Peter aondoke ili Mungu yule aliyemuinua Peter amuinue Peter mwingine bora kuliko huyu aliondoka kwenda chama hicho mbadala ama chama pinzani na Chadema. Kwa hiyo ni wakati sahihi ameondoka, kwa sababu ni wakati mwafaka. Chama chenu wa Tanzania wana Chadema kitamleta mtu aliye bora na ataweza kuleta tumaini ama dhamira ya kuwatetea katika nafasi nyingine ambayo kama ambavyo yeye amepata kuwa nayo na wengine ataweza kuitumikia.
Sosopi Sosopi ya kumdai.
Iko hivi, Peter tulimwamini kwa sababu alipoomba nafasi ndani ya chama chetu kama mwenyekiti wa wilaya amepata kuwa kugombea ubunge, alikuwa anagombea na watu wengine pia ndani ya chama, alikuwa anashinda kura za maoni. Ndio tafsiri ya kumwamini. Sawa eh? Kusema kwamba sisi Chadema hatudaiwi na Peter. Peter hatudai chochote kile, kwa sababu sisi tulimpa kila kitu alichohitaji. Hata mpaka anaondoka inafahamika na uchaguzi wa Nyasa ambao wengi ni wanachama wengi walimuunga mkono, lakini kwa sababu ni utamaduni na ni jambo la ni takwa la kikatiba, alishindwa uchaguzi kwa kura mbili. Ndio sababu hata hizo nyingine anakuzunguka huko anafanya ziara, Kwenye vyombo vya habari kuzungumza kukibagaza chama chetu. Hakuna hoja ya msingi. Uchaguzi wa Nyasa ndio uliomuondoa Peter, na ni kwa bahati mbaya ameshindwa kuwa mstamilifu. Peter anagombea kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa mwenyekiti wa kanda, na hili naomba niweke ni records. Mara ya kwanza 2017 aligombea na mimi tulikuwa wagombea wawili. Mimi niligombea nafasi ya mwenyekiti wa kanda na yeye. Kamati kuu iliyoketi Mbeya iliweza kukata jina langu, akabaki Peter peke yake. Imagine pain ambayo mimi nilipitia wakati huo. Tena chama hakikukata kwa sababu kilisema kwa maslahi mapana ya chama, Sosopi kaa kando, tunakukata. Sawa, Peter aweze kuwa mgombea peke yake. Na ule uchaguzi ulileta taharuki kubwa kwa kiwango, kwa kiasi ambacho wanachama wengine na kwa maana wajumbe wa baraza la mashauri ya kanda waliondoka kwa sababu ya kamati kuu kukata jina langu. Tulipoenda kwenye kura, zikapigwa kura za hapana na ndio. Peter alipata kura 56, kura za hapana 48, akawa mwenyekiti wa kanda. Mimi ambaye yeye anasema leo Chadema hakuna demokrasia, hapo mimi nilibaki nikavumilia. Haikupita mwaka mmoja mimi nikawa mjumbe wa kamati kuu. Kama lengo ilikuwa ni kutaka kuwa mjumbe wa kamati kuu, baadaye nikawa makamu mwenyekiti, nikapata kuwa mwenyekiti wa kanda. 2019 Peter aligombea akashinda kwa watu wengine kufanyiwa propaganda kwamba kwa propaganda nyingine ambazo yeye mwenyewe amezieleza. Peter akashinda, kaungwa mkono na chama hiki. 2024 Peter amegombea mwenyekiti wa kanda na Sugu, kwa maana Joseph Mbilinyi, ameshindwa kwa kura 2. Brother, kwa nini
Sosopi anatajwa kukimbia Isimani, anataka kuwania ubunge Iringa mjini, na harakati hizo anasaidiwa na mwenyekiti wa Chadema jimbo la Iringa mjini Frank Nyalusi. Hili lina ukweli wowote? Hilo ni swali ambalo limeulizwa
Mimi nimepata kuwa mgombea ubunge kwa vipindi viwili jimbo la Isimani. Wanaisimani waliniamini kwa vipindi vyote viwili, na nia yangu ya kugombea tena kwa kipindi kingine cha tatu bado niko nayo, na barua nimeandika ya kugombea ubunge jimbo la Isimani. Sasa hizo story nyingine hizo ndio, na hizo nimeandika ya 2025 kwa jimbo la Isimani.
za 2025. Hiyo barua ya
Yes. Kwa hizo story nyingine kwamba mimi nimeeleza kwa maelezo yangu, ameondoka Peter ili apate kuinuliwa mtu mwingine. Sasa huyo mwingine ni bahati mbaya mimi si mtabiri, anaweza kuwa mtu yeyote anayetoka Iringa mjini ama nje ya Iringa mjini, ikiwa chama kitamwamini atapata kuwa mgombea.
Msimamo wako ni kwamba wewe utagombea jimbo la Isimani.
Nimekuambia nimeandika barua.
Nataka
Msimamo ni nini?
Endelea.
Nimeandika barua, na barua sio msaafu wala sio Biblia. Yes.
Aha. Endelea.
Nimeandika barua, na barua sio msaafu wala sio Biblia. Yes.
Aha. Kumbe unaweza kuandika barua nyingine.
Hiyo kumbe ni yako.
Mimi sinauliza maswali.
Yes, okay.
Unaweza kuandika pia barua nyingine ukataka kugombea jimbo la Iringa mjini.
Na hata kuna watu hawajaandika barua mahali popote pale na wataweza kupata nafasi ya kugombea ubunge 2025.
Aha.
Kuna watu hawajaandika barua, lakini wakati mwafaka chama kikiona kuna mtu amekuja na kwa wakati mwafaka na ana uwezo wa kushinda nafasi ya udiwani au ubunge au rais katika jimbo ambalo hakuandika barua, chama kitampa dhamana na wanachama wakimwamini atakwenda kwa mgombea.
Nimeuliza. Ndio maana Sosopi, mie nimeuliza ili kuweka kumbukumbu zangu sawa sawa.
Ndio. Sawa.
Kumbe unaweza kuwa umeandika barua kwamba nitagombea jimbo fulani, lakini mambo yakawa tofauti.
Ndio. Exactly. Yes.
Baadaye ukasikia labda Sosopi jimbo la Iringa mjini.
Akagombea Sosopi, akagombea Kilolo, akagombea Mufindi. Chama kikiona anaweza kugombea mahali pengine popote, kwani mimi ni nani?
Atagombea.
Mimi ni nani niweze kukataa popote? Lakini dhamira yangu ya kuwa mgombea jimbo la Isimani nimeiweka kwenye barua, iko pale pale.
Bado iko pale pale. Sawa sawa.
Lakini nikihitajika mahali popote kwa ajili ya maslahi mapana ya chama au hata nisigombee, pia nitakuwa tayari, kwa sababu haiandiki Kuandika barua haitafsiri kwamba ni lazima ugombee. Kwa mahali popote nitakapohitajika.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.